Kwenye marketing kuna kipindi fulani ulikuwa unafanya investment, sijui kama ya he. Kwa mimi ambao labda niongee real, nilianza kufanya investment mapema, inawezekana watu watano wa kwanza au wa sita au yani watu kwenye 10 pale, inawezekana mimi nilikuwepo
Yeah, watu wa
watu wa mwanzo, na tulienda kwa kipindi kirefu sana mpaka tukawa tuna gain ile faida ya investment yetu. Is real ulipanga kufanya matukio ambayo yalitokea au ni matukio yalitokea kwa sababu ya upande wa biashara, yani biashara yenyewe ndio ililazimisha hayo matukio yatokee?
yeah. Okay, nafikiri one of the thing ambayo baadaye kulingana na experience ya maisha ambayo nilipata, kuwa mtu wa namna hiyo, huwaga have a plan currently. When I have plan, siwezi kuexpose kabla sijaifanikisha. Siwezi kuexpose plan ambayo sijaifanikisha.
Sawa.
Kwa hiyo if I'm in a plan and I work in that plan, hicho kitu ambacho I give my 100% time, my energy kuhakikisha kwamba hicho kitu kinafanyika, and kama ikitokea kikifail, it will be on my own, and kama ikitokea kikifanikiwa, kama kitahitaji kutangazwa kitatangazwa. That's the current me what I'm doing. Kwa hiyo based on the wawekezaji, I have that services ambayo ilikuwa ni investment, and when things goes west or things go south,
Right.
yeah, ina maana hiyo service ikafail. Kama ilifail, it means hela za wale watu ambao waliwekeza zilipotea pia, lakini ilikuwa ni easy, ningeweza tu ningekuja ningesema kama ningekuwa Kwita ningesema that you gave me your money, nikaa nazitrade zimepotea, so what next? It means ni hasara, hakuna kitu naweza kukifanya, hamna kitu naweza kukifanya.
Sawa.
Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anafikiria angenifunga au sijui angenifanyia kitu kibaya, ina maana angenifanyia, okay, nilikuwa na zaidi ya investors, yeah.
Kwa uonevu.
Kwamba so kwa uonevu ni haki yake, kwa sababu aliweka hela hajaipata. Kwa hiyo kama anafikiri labda kunifanyia kitu kibaya, kunifunga ni kitu ambacho kingemsatisfy hela yake, angeweza kufanya hivyo. Na mi ningekuja tu kusema kwamba hela mlionipa nimeipoteza, kwa hiyo sina uwezo wa kuwapatia. Na watu ambao wangeweza, kama mtu angetaka kunidhuru, ina maana labda angenidhuru mtu mmoja au watu wawili, alafu zaidi ya watu 100 ambao
Wangetembea.
yani wangesikitika tu kwamba labda huyu mtu amezurika au amefungwa gerezani, lakini hela yao haikupatikana. Lakini idea yangu it was sijafeli, nimepoteza hela, lakini haimaanishi kwamba siwezi kuzipata hizi hela tena. Kwa hiyo the best way ni kuwork kuhakikisha kwamba kama kuna mtu aliweka hela yake au kuna mtu ana hela yake kwa kwangu, ni ku make sure I work huyu mtu apate hela yake back.
Sawa.
That was my first idea.
Sawa.
I mean, that was my main aim, na ndo nimekuwa nikishikilia hiyo siku zote, siku zote tangia tukio limetokea. So later on zikaja, kama ambavyo nimesema, kila mtu ana namna ambayo anataka kudeal na kitu ambacho
Ana.
anakihitaji. Mfano wewe uliweka investment yako, unataka kudeal na mimi kulingana na wewe ulivyonipa hela yako, alafu kuna mtu mwingine pia naye atataka kudeal na mimi kulingana na vile hela yake ambayo kulingana na vile hela yake ambavyo aliiweka.
Yeah.
Kwa hiyo wewe Mansuri ikiwa the first person kudeal na mimi, it means mtu mwingine ambaye alikuwa anataka kudeal na mimi hata deal na mimi kwa sababu wewe tayari umesha deal na mimi, umeshajua eh? Lakini the only pekee ambaye anaweza deal sasa na situation nzima au na tatizo zima ni mimi mwenyewe.
Ah, yeah.
Kwa hiyo I've been police, yani kuna baadhi ya watu ambao washawahi kunipeleka polisi, kuna baadhi ya watu ambao polisi wakinipeleka polisi au nikikaa polisi, it's a greater way kufanya, lakini that is not helping other people ambao hawajanipeleka polisi.
To get money.
Kuna mtu mwingine hawezi kukupeleka polisi lakini ana uhitaji na ile hela yake, unajua eh? Kuna mtu mwingine hawezi vibaya lakini ana uhitaji na ile hela yake.
Yeah.
Kwa hiyo the only solution ambayo I time ni kuhakikisha kwamba I take a step back, siwezi kuwa na access ya mtu yoyote kufanya kitu ambacho anaweza akakifanya, alafu Hizi hela nikishazipata nitakutafuta kwamba Mansuri, uliwekeza hela yako hii hapa, then can you deal with me now?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tayari watu wengine wote ni.
Yeah.
Kwa hiyo kama nimeshakupa hela yako na bado still you have anything you want to deal with me, labda nimekaa na hela yako kwa muda mrefu na nini, it means haujaelewa hicho kitu, then nitakufuata nitakwambia, okay Mansuri, hela yako ambayo uliwekeza ni hii hapa, I had this problem, nilienda nikaitafuta hela yako ni hii hapa, but for now watu wote nimeshawalipa, and wewe kama una dukuduku lako nyingine na mimi, now it's a time you can deal with me, kwa sababu najua hakuna mtu mwingine ana deni baina yangu mimi na wewe.
Hii hapa.
Kwa hiyo the way people they can interpret au wanaweza akatafsiri hiyo kwamba amekimbia, sijui amehama nchi, amefanya nini kwa sababu ya hela na nini, that the kind of the story ambazo zipo na hazitaweza kuja kuisha. And to be honest, I'm not like I don't care about it anymore, kwa sababu mimi ndo nafahamu ni kitu gani nakifanya, ni plan zangu zipi ambazo